Nimemuona kwa macho yangu anaingia kwenye gari ya Jairus.
Unasemaje wewe?
Nasema hivi, kaondoka na Jairus na gari, sijui umenielewa. Alma, kwani vipi? Mbona umepanic?
Hamna, nisahau kufanya assignment, ngoja nimalizie.
Sawa, mi nalala, ukimaliza utazima taa.
Muda umeenda sana, ni vyema ukarudi hostel sasa.
Sijisikii kurudi hostel.
Kwa nini Bahati, unataka ukeshe hapa usiku kucha?
Hapana, ila sijui hata.
Kesho ni weekend, hatuingii darasani. Kama hutojali twende ukapumzike kwangu.
Kwako? No.
Usijali, mimi nitalala sebuleni, wewe si hautaki kurudi kwako?
Sitaki, ila sijasema nitalalaje hostel kwenu?
Mimi sikai hostel, toka lini hostel kukawa na sebule? Twende ukapaone kwanza, acha kuwaza ujinga.
Sio ujinga.
Ingia kwenye gari tusipoteze muda. Ukifika kama hautaridhika au kama huniamini nitakupeleka hostel kwenu.
Sawa.
Wanafanya nini mpaka muda huu Bahati arudi?
Alma, vipi? Mbona unaongea mwenyewe?
Hamna, nawaza Bahati hadi muda huu hajarudi, usikute kazidiwa.
Hata akizidiwa si yupo na Jairus, ana gari atamsaidia.
Kwa hiyo tumuache alale huko usiku mzima?
Sasa inatuhusu nini hadi tuingilie?
Mimi inanihusu.
Basi amka, nenda kafuatilie, niache mimi nilale. Vipi, bado hujaondoka tu?
Bwana na wewe hebu niache.
Hahaha, siri zitawaua mwaka huu. Usiku mwema.
Bahati, amka kumekucha.
Oh, sorry, za asubuhi.
Salama tu, vipi mgeni wangu, umelala vizuri?
Sana, nahisi toka nianze kunywa pep kwa mara ya kwanza nimelala vizuri. Umelala wapi?
Nimelala sebleni kwenye kochi.
Nisamehe, nimekunyima raha na kwako.
Hapana, wala usijali, nimefurahi kukuona unatabasamu asubuhi ya leo. Sio siri nimefarijika sana kukuona ukitabasamu tena baada ya majonzi makubwa uliyoyapata.
Thank you again.
Nadhani ungeoga kwanza halafu nikupitishe hostel kwenu ukabadilishe nguo twende darasani.
Sawa.
Unajisikiaje kuona rafiki yako anatoka kwenye gari na mpenzi wako?
Frank, hebu niache. Jairus sio mpenzi wangu.
Alma, unamdanganya nani? Mimi sio Bahati kutwa kucha kushinda hostel. Unadhani mnavyotoka auti hatuwaoni?
Kwani mtu hawezi kutoka na rafiki yake?
Rafiki yako mnakisi?
Ndiyo Frank, Jairus ni rafiki yangu, kwa hiyo.
Kwa hiyo nini wakati unapata shida mwenyewe huku kwenye kona, si uende ukamlaki mpenzi wako mbele ya rafiki yako?
Sisi hatuna mapenzi ya show off.
Kama hamna mapenzi ya show off, mwambie ukweli rafiki yako.
Frank, lakini hayo ni mambo yangu, hayakuhusu.
Unajua nini? Niliumia sana nilivyosikia uko na Jairus. Ona sasa anakuchanganya na rafiki yako.
Kwani wewe ulifanyaje hadi umshangae mwenzio? Si ulinichanganya na rafiki yangu pia? Alafu kwanza Jairus na Bahati si wapenzi, wote wapo grupu moja rotation, ndio maana muda mwingi wapo pamoja.
Sawa mama, ila tambua Jairus ni mwanaume kama mimi. Kufanya kama nilichofanya haitakuwa ajabu.
Sio kama wewe.
Wanaume wote ni sawa, jua hilo ni swala la muda tu.
Sawa, asante kwa ushauri.
Alma, mambo?
Safi, za usiku mtamu.
Salama.
Naona umefurahi kweli. Ulilala na Jairus nini?
Nililala kwa Jairus, sijalala na Jairus.
Wacha we, mapenzi mubashara. Ushamwambia kama unampenda Jairus?
Nampenda, kwani wewe lini nimekuambia kwamba nampenda Jairus?
He Bahati, penzi ni kikohozi, kulificha huliwezi. Unadhani matendo yako hayaonyeshi?
Sikiliza Alma, hayo ni maneno yako, hakuna kilichotokea wala kinachoendelea kati yangu na Jairus.
Kama ni hivyo, kwa nini umelala kwake jana?
Kwani kuna shida gani mimi kulala kwa Jairus, na kwa nini uniulize?
Hamna, mimi nilitaka kujua tu.
Mi ni mtu mzima Alma, sipaswi kujieleza kama mtoto, ila jua najiheshimu.
Najua, nilitaka tu kukuuliza hali yako.
Naendelea vizuri, siumwi.
Ah, Jairus, naona ushakuwa mwenyeji sasa. Miaka 2 kweli bado mimi ni mgeni tu. Wewe sasa hivi ni mwenyeji hadi unakula kitu na rafiki yake. Frenki, nakuheshimu. Hata mimi nakuheshimu brother. Maneno gani sasa hayo mshikaji wangu? Sasa unadhani sijui kama unamtafuna Alma na Bahati? Wale si mtu na rafiki yake bro. Mimi siwezi kumfanyia hivyo Alma, nampenda, sio kama wewe. Yaani mshikaji wangu nilikuwa nakuona mwana sana, lakini kumbe ulikuwa unamtamani demu wangu. Mimi Alma nampenda, kuna tofauti kati ya kupenda na kutamani. We jamani snitch sana, yaani kweli ukamchukua Alma wakati unajua wazi ni demu wa mshikaji wako. Sikiliza, mi toka nimekuja nilipomuona tu Alma nilimpenda, ila baada ya kujua ni demu wako ilinibidi kuficha hisia zangu kwa heshima yako. Hivi unaongea nini wewe? Unaniheshimu wakati sasa hivi uko naye na unalala naye mara kibao tu. Mimi nimemchukua Alma baada ya wewe kuachana naye, tofauti na hapo nisingefanya hivyo. Sasa sikia, Alma ni demu kama mademu wengine, ila tu sijapenda ulichofanya, lazima nilipe. Mimi kama Alma akitaka kuniacha kwa ajili yako sina neno, sababu penzi halilazimishwi. Hayo ni maamuzi yake, kazi yangu ni kumuonyesha nampenda. Hamna jipya tena kwa Alma, mi nitadili na huyo Bahati wako, huyo tutakula sahani moja. Sikia Frenki, Bahati sio demu wangu kabisa, ni rafiki yangu tu ninayemjali. Kwa hiyo kama nimekuudhi chochote, deal na mimi, muache mtoto wa watu hahusiki. Wahuni hatujuagi hayo. Sasa kama sio demu wako inakuuma nini? Bahati amenisaidia sana, sitopenda kuona mtu anacheza na hisia zake. We kama sio dada yako au demu wako, hayo hayakuhusu. Si ushamchukua Alma? Usiwe hivyo. Hapana, mi leo nimeona tu nikwambie ukweli ili ukiniona na Bahati usishangae. Frenki, Bahati hahusiki na ugomvi wetu, umemchagua mtu ambaye sio. Kwani mi nimesema anahusika na ugomvi wetu? Kwanza kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Najua umechukia kitendo cha mimi kutoka na Alma, lakini tambua msingeachana nisingejaribu hata kidogo kumsogelea Alma. Wala Jairus, mimi sijachukia wewe kutoka na Alma. Sisi ni wana tuna share, ila tu niliona nikwambie usirudie kwa mtu mwingine, ila mi sina ugomvi na wewe. Basi muache Bahati. Aa, jamaa yangu, unaongea kama nani labda? Wewe si ushasema Bahati huna mahusiano naye, sasa inakuuma nini? Au ulisikia Bahati hana hisia? Kumbuka na yeye ni mwanamke kama wanawake wengine. Sasa kama wewe unamuona kama rafiki, mimi namuona kama mpenzi. Lakini nini Jairus, unamsemea kama nani? Poa mshikaji wangu, yaishe. Poa, tutaonana. Alma, nipo hapa na kusubiri wewe alafu unapita kama unijui.
Nini Jairus, unataka nini?
Leo weekend hatuendi nyumbani wote.
Nenda na Bahati uliyelala naye jana.
Alma, Yaani hata wewe unanifikiria vibaya?
Sasa ulitaka nifikirieje watu mpo pamoja usiku mzima?
Sipo hivyo Alma, usiruhusu maneno ya watu yakaendesha mahusiano yetu.
Inawezekana bado sijakujua vizuri.
Hebu niambie, kati yangu na Bahati humwamini nani? Mimi ni boyfriend wako na Bahati ni rafiki yako. Ni yupi kati yetu humwamini?
Tatizo sio kuamini, tatizo Bahati hajui kinachoendelea kati yetu.
Bado sio tatizo, sababu Bahati ni rafiki yangu tu.
We hujui tu.
Sijui nini?
Humjui Bahati.
Ana nini?
Tuyaache hayo. Kwa hiyo jana usiku mzima mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tumelala.
Mmelala?
Alma, mimi nilivyokuambia nakupenda sikukudanganya, nilimaanisha. Kitu ninachokuomba kwa sasa ni kuniamini tu, sawa?
Nitakuaminije?
Amini nakupenda wewe peke yako na niko tayari kwa lolote.
Uko tayari kwa lolote?
Ndiyo, na ninamaanisha kasoro kufa tu.
Basi kamwambie ukweli kuhusu mahusiano yetu na kwamba sifurahii ninavyowaona pamoja.